Taimba wimbo mpya nikimsifu Mwana-Kondoo kwa nguvu na uwezo wake, alistahili kuwa mkombozi wa jamaa. Alipofufuka na sasa ninaimba, wastahili kusifiwa Mwana-Kondoo, wastahili kuinuliwa Mkombozi, wastahili kusujudiwa Bwana wangu, ulipokufa damu imenikomboa. Yohana akiwa kisimani cha Patmo alionyesha ono la kipekee, walio dunia na mbingu pamoja, ijulikane ni nani mkombozi. Wastahili kusifiwa Mwana-Kondoo, wastahili kuinuliwa Mkombozi, wastahili kusujudiwa Bwana wangu, ulipokufa damu imenikomboa. Elohim akiwa kitini cha enzini, kitabu kiliwekwa mkononi mwa kulia, na mihuri saba imekizunguka, ikingojea kuvunjwa na Mkombozi. Wastahili kusifiwa Mwana-Kondoo, wastahili kuinuliwa Mkombozi, wastahili kusujudiwa Bwana wangu, ulipokufa damu imenikomboa. Malaika aliye na nguvu akauliza, nani anayestahili afungue kitabu, tena vunje hiyo mihuri yote saba? Hakuna alionekana, Yohana akalia, wastahili kusifiwa Mwana-Kondoo, wastahili kuinuliwa Mkombozi, wastahili kusujudiwa Bwana wangu, ulipokufa damu imenikomboa. Mzee mmoja wa wale 24 akamsihi Yohana wache kulia, maana Simba wa Yuda, shina la Daudi, ameshinda na mihuri atavunja. Wastahili kusifiwa Mwana-Kondoo, wastahili kuinuliwa Mkombozi, wastahili kusujudiwa Bwana wangu, ulipokufa damu imenikomboa. Ilikuwa wimbo mpya wa ukombozi, Mwana-Kondoo alipochukua kitabu,